Yangu naitwa Irene Edward Mbwana, ni afisa tarafa, tarafa ya Masasi mjini. Natokea ofisi ya mkuu wa wilaya, naamini kuna wengine tushai kukutana.
Ndiyo.
Kihalisia mafunzo hayo yalikuwa aje afungue mkuu wa wilaya, lakini kutokana na majukumu basi ameomba radhi na ameomba nimwakilishe. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Anafahamu kwamba haya mafunzo yanaendelea na ametoa baraka zake na atapita siku ambayo haina jina wala muda kuja kuwaona. Kwa hiyo muwe tayari kwa huo ugeni wake. Hivyo la pili niupongeze kwanza uongozi wa
Funguo Project.
Ufunguo Project kwa project hii ambayo mnafanya kwa vijana wetu wa Masasi. Kwa kweli tunawashukuru. Mlikuwa mnaweza kuchagua sehemu yoyote ile, lakini mmechagua Masasi. Na zaidi niwapongeze kwa sababu mmefanya kitu kizuri, hamkuchagua tu watu fulani, mlitoa matangazo, watu wakajitokeza. Kwa hiyo hiyo yote kwamba kuonesha kwamba kuna ile democracy imefanyika. Lakini pia mmefanya gender balance kwamba kuna watano wa kike, watano wa kiume katika selection nzima. Kwa hiyo mimi nipongeze, hongereni sana na tunashukuru kwa fursa hii. Na pia basi isiwe mwisho, wakati mwingine inapotokea fursa kama hizi mtukumbuke Masasi, tupo tayari, serikali tupo tayari kutoa ushirikiano wa hali ya juu kama tulivyofanya kuanzia mwanzo, naamini mpaka hapa. Niwapongeze pia washiriki ambao umechaguliwa. Nimeona hongereni wote ambao umechaguliwa, kama alivyosema mwenyekiti kwamba watu walikuwa ni wengi ambao waliapply, lakini nyinyi ndio mmebahatika kupata hiyo nafasi kuchaguliwa.
Chaguliwa.
Kwa hiyo niwapongeze, na ni kipaji chenu ambacho kimewabeba nyinyi kuchaguliwa, hakuna alopendelewa. Sidhani kama mratibu alikuwa anamjua mtu yoyote hapa, wala ambao wameenda kuwachagua huko walikuwa.
Ndiyo. Hakuna.
Kwa hiyo ni kipaji chenu ndio ambacho kimefanyaje, kimewabeba na kimewaleta. Basi mimi niwapongeze, lakini niwaombe na kuwatia moyo kwamba kipaji chenu hicho sasa, sababu mnaenda kupata mafunzo. Najua wengine hapa ni wachoraji, lakini haya yamekuja kuwajengea uwezo zaidi kwamba katika kipaji chako unafanya nini, unaweza kufanya nini, unasaidiaje jamii yako, utajisaidiaje wewe kama mchoraji, jamii itakutegemea vipi. Na mimi unapotoka hapa utakuwa mtu wa tofauti sana. Na mimi ulipokuja asubuhi na utakapotoka saa 10 kama sikosei, hautakuwa mtu yule yule. Lazima kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Lakini ambapo umekuja leo Jumatatu ni tofauti ambapo utatoka Ijumaa. Tunatumai kwamba katika watu nyinyi 10 tuna watu wazuri sana ambao wanaenda kutoa jina la uchoraji katika mwanga tofauti. Wengine wanachukulia jambo la uchoraji kama, yani mtu akiona mtu mchoraji, wale ambao tunaweka vibanda huko, labda kuna wengine wanatafsiri tofauti kidogo, labda kwa sababu wengine wanachora sijui watu wavuta bangi, mwingine anavuta sijui anachora yale majani ya bangi, wanachora yale marastafari.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani kuna mwingine anaweza tu akapata kwamba ni uhuni fulani, lakini hapana, kwa kipaji chetu tunaweza kuonesha jamii kwamba sio uhuni, lakini kwa kipaji chetu tunaweza tukafanya kitu kwa jamii.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa katika nyinyi 10 kitu hicho kitaenda kufika katika jamii yetu nzuri.
Hakika.
Mimi niwashukuru na niendelee kuwatakia mema, mfanye vizuri na mkatangaze jina la project hii huko nje.
Na sisi tunashukuru.
Kwa mchoro huu, mafunzo haya nayafungua rasmi. Karibuni.
Hii ni warsha hii imefadhiliwa na balozi mbili, ubalozi wa Uswisi, nisikilizeni vizuri hapo, ubalozi wa Uswisi na ubalozi wa Norway, na kupitia kituo cha sanaa kinaitwa Nafasi Art Space kiko Dar es Salaam. Kwa Nafasi Art Space wao wanaratibu hizo funds kupitia miradi kama hii ya kuwawezesha vijana. Kwa Mtwara kuna miradi miwili inaendelea. Kuna mradi mmoja unafanyika Mtwara mjini wa uchongaji vinyago, yupo mtaalamu mwingine anaendesha mafunzo, na mimi nikachagua Masasi kwa ajili ya wachoraji. Kwa kule vinyago, lakini kuna miradi mingine 8 iko kwenye mikoa mingine tofauti tofauti. Aha, hapa tuna washiriki 10 ambao jenda imezingatiwa, na tutakuwa kwa wiki 2 kwanza, alafu baadaye kuna wiki 3 watafanyia wakiwa nyumbani, mimi nikiwa Dar es Salaam, alafu kuna wiki ya mwisho tutakutana mwezi wa 8 ambao tutamaliza kabisa tarehe 22 mwezi wa 8 ndio tutakuwa mwisho kabisa wa mafunzo. Kwa kifupi ni mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha namna ya kuchora hadithi, tunaziita comic, na hadithi zingine maalum zinaitwa comic jamii. Kwa
Naitwa Agnes Alfred, niko hapa kwa ajili ya mafunzo ya uchoraji kwa ajili ya kujijengea uwezo zaidi. Nilikuwa kwenye hatua, nipo kwenye hatua fulani, lakini nategemea baada ya mafunzo haya kuisha nitakuwa Nimeongeza kitu. Ninafurahi kuwepo hapa na kukutana na wote tuliokuwepo. Baada ya mradi huu kuisha, nitaweza kupaza sauti yangu kwenye jamii, kwenye kuyaelezea matatizo tofauti tofauti kupitia michoro.
Kwa majina naitwa Rashid Abdalla, ni mchoraji. Mwanzoni nilikuwa nachora tu kawaida, yani hizi picha za katuni kawaida, ila sikujua kama kwamba kupitia Komikijamii kwamba kuna uwezekano wa kufikisha ujumbe kupitia njia ya katuni. Kwa mafunzo haya hapa natumaini kabisa kwamba nitajifunza na nitaleta ujumbe fulani kwenye jamii kupitia matatizo mbalimbali. Nashukuru ubalozi wa Uswisi, ubalozi wa Norway pamoja na kituo cha sanaa Nafasi Art Space na serikali ya wilaya ya Masasi kwa kuwezesha mafunzo haya. Joy.